Mheshimiwa Mattar ameyasema hayo wakati alipokuwa akifungua mafunzo juu ya namna ya kutoa taaluma ya afya ya akili yaliyowashirikisha madaktari pamoja na watendaji wa kada mbalimbali za afya huko katika ukumbi wa maabara ya afya ya jamii Wawi kisiwani Pemba. Amesema hivi sasa kuna matatizo mengi yanayosababishwa na magonjwa ya afya ya akili, hivyo ni vyema kuhakikisha suala la afya ya akili linapewa umuhimu mkubwa, huku jamii ikiacha unyanyapaa kwa watu wenye matatizo hayo.
Kama ambavyo tunachukua jitihada za kutosha katika kutibu maeneo mengine ya miili yetu, viungo vingine, ni jitihada hizo hizo tungepaswa kuzichukua katika suala la kutibu afya ya akili zetu, kwa sababu unapokuwa na afya ya akili ambayo iko sawa sawa, maanake hata ambacho unakifanya unakitenda, basi unakitenda katika usahihi, katika misingi ya kiutu na kibinadamu.
Kwa upande wake, afisa mdhamini Wizara ya Afya Pemba, Hamis Bilali Ali, amelishukuru Shirika la Kuboresha Afya Zanzibar kwa kuiunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuwahudumia wananchi wake hasa katika masuala ya afya.
Shirika la HIPS lilikuwa linafanya kazi kwenye maeneo tofauti ya vituo vya afya wakishirikiana na wadau wengine mbalimbali wa kimaendeleo wakiwemo akina Lady Fatma, lakini sasa hivi wamekuja na hii programu ambayo inasema kwamba Pamoja Afya Bora, programu ambayo imekuja kuwekeza kwenye nafasi kubwa kwa upande wa mental health. Kwa hiyo mimi niwashukuru wale ambao wako katika hili shirika la HIPS ili tuweze kuona kwamba wanaendelea kutuunga mkono Pemba na mental health ifike pahala wagonjwa wasafiri tena kutoka Pemba, wapatiwe huduma hapa hapa katika kisiwa cha Pemba.
Akizungumzia kuhusu lengo la mafunzo hayo, mratibu wa shirika hilo Pemba, Abdawa Omar Abdawa, amesema hivi sasa kuna watu wengi ambao wanasumbuliwa na msongo wa mawazo ambayo husababisha watu wengi kuugua na hata kujinyonga. Hivyo HIPS inatoa mafunzo hayo kwa kushirikiana na Wizara ya Afya ili kuondoa kabisa tatizo hilo.
Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba matokeo haya mnayoyasikia, msongo wa mawazo, mtu kajitundika, mtu kajinyonga, yaondoke au yapungue, na inawezekana. Tunaweza tukafanya mabadiliko, wenzetu wakaja wakasoma Pemba, mlifanya nini mpaka afya ya akili imeenea na kiasi kwamba hakuna stigma, hakuna unyanyapaa dhidi ya wagonjwa wa akili.
Mafunzo hayo ya siku 8 yanaendeshwa kwa mashirikiano ya pamoja kati ya Shirika la Kuboresha Afya HIPS na Wizara ya Afya Zanzibar. Khadija Kombo, ZBC.